Hili ni bwawa la skimu ya umwagiliaji wa Inala hapa manispaa ya Tabora, ambako hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alilizungumzia wakati akiwaapisha viongozi wapya akiwemo mkuu wa mkoa wa Tabora na kumwelekeza kwamba kuna mgogoro hapa.
Tabora kuna mradi wa umwagiliaji maji eneo la Inala pale Tabora mjini, ambalo lengo lake ni kutatua changamoto ya ukosefu na upungufu wa chakula au kilimo duni ndani ya mkoa wa Tabora. Kuna mradi mkubwa sana wa irrigation. Nenda kausimamie, hakikisha unatekelezwa ipasavyo. Kuna vijimigogoro kidogo kidogo kwenye mradi wa Inala. Nenda kavisome na atakaye kukabidhi atakwambia kuna migogoro gani. Kaa kitako, sikiliza pande zote zenye migogoro na migogoro itatuliwe ili mradi ule uweze kufanya kazi na tuboreshe uzalishaji wa mazao yatakayozalishwa pale.
CG Online TV tumefika hapa kuweka kambi kujua nini hasa kiini cha mgogoro huu. Kama unavyoona, Mungu ameleta neema, mvua na maji yako ya kutosha. Jinsi walivyotengeneza mradi, wamekusanya ya kutosha, na kila mwaka maji yanakuwa yako hapa. Upande huu ndiko maji yanapokusanywa, upande wa pili po Rashid Rukungu unaweza kuona mashamba ambayo wakulima wanapaswa kunufaika kutokana na mradi huu.
Hapa tulipo ndio skimu ya umwagiliaji na au mradi wa umwagiliaji Inala. Mradi huu una jumla ya ekari 509. Yaani eneo linalofaa kwa umwagiliaji ni hekta 270 ambayo sawa sawa na ekari 570 na ekari 675. Lakini ekari zinazofanya kazi ni 509. Yaani tuna jumla ya mashamba 509. Mfereji wa kwanza una mashamba 131, mfereji wa pili una mashamba 378. Yeah.
Na unasema kuna maeneo yanayofanya kazi na yasiyofanya kazi. Yasiyofanya kazi ni yapi? Kwa nini yasifanye kazi?
Haya ambayo hayafanyi kazi ni yale yenye migogoro. Kuna maeneo kama ekari 273 ambao kuna mgogoro ule ambao ni wa Madutu na Matias, ambao wenyewe wanadai kwamba mradi wa umwagiliaji Inala uliwaingilia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wao wakasema haya maeneo ni ya kwao, kwa hiyo wakaenda mahakamani wakazuia uzalishaji kwenye maeneo yale ambayo wanadai ni maeneo ya kwao.
Kuna dalili nyingi za uzembe ama za kutokushiriki kwa 100% kwa mamlaka yako, kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Tabora. Kwa nini hamuonekani kushiriki moja kwa moja kwenye kutatua changamoto za mradi huu?
Changamoto ya mradi huu sio kwamba manispaa ishiriki, kwani hata hao wakulima nao ambao walikuwa wanadai mradi umwaingilia Madutu na Matias, walivyoenda kushtaki, walikwenda kuishtaki serikali ya kijiji kwamba mradi umwaingilia, sio manispaa, kwamba mradi umwaingilia. Kwa hiyo mahakamani kulikuwa na pande mbili, wale ambao wanadai ambao Matias, Madutu na Matias, na upande wa kijiji.
Kijiji ni sehemu ya manispaa.
Ni kijiji sehemu ya manispaa, lakini kiutaratibu wa hizi skimu za umwagiliaji, yule utaratibu wa skimu za umwagiliaji ni umoja wenyewe, ni ya kijiji, manispaa inakuja baadaye kama msimamizi wa ule mradi na msimamizi wa shughuli mzima za uzalishaji kwenye nini, kwenye skimu ya umwagiliaji Inala. Lakini hata hivyo sio kwamba manispaa ikushiriki moja kwa moja. Manispaa ilikuwa inafuatilia na manispaa ilikuja hapa kwenye maamuzi ambayo ilikuja imeamriwa kwamba Madutu na Matias, kwa sababu ile oda ilikuja Madutu na Matias wapewe maeneo mengine, lakini wasiingie katika skimu ya umwagiliaji. Lakini siku ambayo kusema kugawa, Madutu na Matias hawakutokea katika kugawiwa ile eneo jingine ili wauachie ule mradi. Kwa hiyo manispaa nayo pia ilikuwemo katika kwenye maamuzi yale, pia walikuja manispaa kwa ajili ya kuweza kuchukua picha mzima na kuweza kuandikia ripoti.
Maamuzi yamefanyika mwaka gani?
Hayo ilikuwa ni mwaka 2021.
2021.
2021.
Watu wawili wameshindana na serikali, wakapata maamuzi mengine, wakaja kufanya vitu vingine, wamejigaia maeneo mengine sehemu ya skimu.
Ni sehemu ya skimu ambazo hizo ni ekari 273
ambayo tayari wameshaharibu mpaka miundombinu.
Miundombinu siwezi, maana miundombinu kweli imeharibiwa, miundombinu imeharibiwa, lakini siwezi nikasema moja kwa moja aliharibu ni Madutu na Matias kwa sababu sijawaona. Ila miundombinu kweli imeharibiwa, na nitaenda kuonyesha huko mbele muone jinsi gani skimu ilivyoharibiwa kwenye miundombinu imeharibiwa, na tunasema ni watu ambao wanaozunguka ule mradi.
Ndio walioharibu miundombinu. Lakini siwezi kumtaja moja kwa moja kwamba aliharibu miundombinu ni huyu kwa sababu sikumuona, lakini miundombinu kweli imeharibiwa.
Lakini wanasema tayari wameweka mipaka yao sehemu ya skimu.
Ya, ni kweli mipaka imewekwa kwa sababu wanadai, kwa sababu kimahakama wenyewe wanasema sisi tulishinda, tuliambiwa tuchukue eneo letu, lakini siku ya mahakama kama ilivyoamua waliambiwa wapewe maeneo mengine tofauti na kwenye mradi. Wenyewe wakasema kwamba siku ya kugaiwa hawakutokea, wakadai kwamba hawawezi kwenda kugaiwa eneo jingine la mradi, wenyewe wanataka wachungie humu ndani kwenye ile eneo la mradi. Kwa hiyo yale maamuzi ya mahakama wao waliyapinga, wakawa wanafugia humu, wanafanyia shughuli zao za ufugaji katika ndani ya skimu.
Nani anapaswa kutekeleza au kusimamia utekelezwaji wa hiyo hukumu?
Hukumu hiyo ni ile ilikuwa serikali ya kijiji, manispaa yenyewe pamoja na ile mahakama kuona ile sheria inatekelezwa, kwa sababu kama mahakama
Unaonaje nikisema kwamba halmashauri imeshindwa kusimamia maelekezo ya mahakama?
hapana, halmashauri haijashindwa kusimamia maelekezo ya mahakama.
Kama haijashindwa, kwa nini mpaka watu wanaingia kwenye eneo la mradi wanatengeneza mpaka? Ninyi mpo mpaka sasa hivi tangu 2021, 2024 anazungumzia Mheshimiwa Rais.
Ni sahihi, lakini sasa unajua amri ya mahakama ni amri ya mahakama. Ukisema wameweka mpaka kwenye eneo lao au yale mashamba ambayo wanayamiliki, uende utumie nguvu, maanake utakuwa unakwenda nje ya nini? Nje ya sheria ambayo imetolewa na mahakama. Kwa hiyo kama serikali haiko kumuumiza mtu, haiko kuwaumiza wafugaji, haiko kuwaumiza wakulima. Inataka ifuate sheria. Kama kutakuja na sheria ambayo inasema sasa tuwaondoe wale kwa nguvu, sheria ikatolewa hivyo, serikali itafanya hivyo, manispaa haitashindwa kuchukua hiyo action.
Ilikata rufaa.
Lakini haikukata rufaa kwa sababu hukumu ilikwisha tolewa kwamba
Niambie sasa, unauonaje mradi unafikia malengo ya kuanzishwa kwake?
aise huu mradi haufikii malengo kabisa. Kwa sababu mpaka saa hizi ukiangalia idadi ya watu waliolima, kwa mujibu wa mimi, kwa sababu nimezunguka hayo mashamba kujua kiasi cha wakulima waliolima na wale ambao hawajalima, tukawekea 100% watu walime ekari 180 tu. Ukiondoa zile migogoro, ukiondoa sijui za mtu gani anasema hivi, tukasema basi at least kuanzia hapa zilimwe ekari 180 ambazo hizi tunanunua pure, hazina mgogoro wa nani, mgogoro sijui wa nani, hizo 180. Lakini hadi sasa hizi imelimwa ekari 70 ambao ni sawa sawa na 15.3% ya shamba zima la eneo la Inala. Kwa hiyo ukiangalia production ile inakuwa ndogo.
Kwa nini unadhani watu wana mwitikio mdogo?
Mwitikio ni mdogo. Ukiangalia pia awareness ya watu, yani watu wa Inala ukiangalia walikuwa hawana tuseme ule mwamko wa kulima. Pamoja na kuwa na changamoto hizo ambazo tunasema za mifugo, kuvunjwa infrastructures, pia wenyewe pia ule wanasema kuwa yani mtu kupenda kilimo wako chini sana. Hayo maji unaona sio kama anakwenda shambani, hayo maji yanapotea.
Kwa hiyo maji sasa hivi yalipaswa yamefungwa.
Yamefungwa ili make maji yanafunguliwa huku wakati ukiwa na mahitaji shambani. Maana kuna muda wa kumwagilia na muda wa kutokumwagilia. Kwa hiyo tunamwagilia kipindi hichi kama kuna maji shambani, kwa sababu maana umwagiliaji ni kwamba tunamwagilia endapo maji yanahitajika kule shambani. Kama kuna mvua tufungulie maji. Haya tunahifadhi wakati wa jua kali. Jua vipando vimeanza kunani kule, ndio tunafungulia maji kwa kufuata utaratibu maalum.
Huu uharibifu umetokea lini?
Huu uharibifu sasa hivi hapo una wiki moja tumetaarifiwa iko nyumbani, kikao likiwa na kikao pale tumekifanya kikao na mimi ndio nimeodhi sasa hii niweze kushughulikia.
Kwa hiyo ngoja kwanza, ili limfuniko lenyewe lina muda mrefu kidogo tangu.
Ili mfuniko sasa miezi kama 6 tangu wavunje hapa. Miezi na mnyororo huu nilinunua mwenyewe ambao ulifungwa hapa. Nilinunua mwenyewe kwa pesa yangu, lakini umevunja, ukavunja na mfuniko, wakaondoka na mfuniko. Na sio uharibifu huu tu. Kuna uharibifu mwingine wa vifuko vya kuvukia nani, kuvukia kuingia shambani vya ng'ombe.
Kwa maji haya unasema hayajaruhusiwa na hayaendi kwenye mashamba.
Hayajaruhusiwa. Hayaendi kwenye vipando, hayo maji hayajaruhusiwa. Tunafunga hapa ili dude halifungi. Limekwisha haribiwa hili hapa.
Kwa hiyo kuna juhudi lakini zinafanyika za kuhakikisha lina.
Zinafanyika na hii ni miodhi mimi. Tunachotaka tufanye ni kwamba tumemuita fundi jana. Jana nimekuja huku na fundi, nimwekeza fundi tutafute loki sasa tufungie kwa ndani. Pale ndani kuna loki kubwa. Ifungwe sasa pale kwa juu. Ikishindikana mzamiaji aende achukue ubao afunge kwenye nini? Kwenye mlango wa kupitishia maji ili haya maji yapungue. Kwa hiyo kazi inafanyika kuanzia kesho.
Sawa. Huu
Lakini hayo unaona ni upotevu wa maji.
upotevu wa maji, upotevu wa rasilimali of course.
Upotevu wa rasilimali kwa kifupi. Yeah.
Na haya yanakwenda kutumika kwa nini?
Yanapotea aende kutumika.
Kwa hiyo maana yake ni kusema bila kwa kutumia hisia, watu hawa wanakusudia haya maji yaende wakayatumia kwa matumizi yao binafsi.
Yaani maji yaende wakayatumia kule kwa matumizi yao binafsi, aidha ng'ombe au kubwaza kujaza kwenye mabwawa yao na kila kitu. Lakini si maji ambayo yanafunguliwa hapa yakatumike, kwa sababu haya maji tunafungua kwa utaratibu maalum. Tunaangalia idadi ya wakulima wanataka kumwagilia kule, kama wako 100 tunawagawa. Nyinyi leo mtapata maji ya masaa kadhaa, mtapata maji nyie, au kesho, kesho kutwa, kuanzia asubuhi mpaka jioni wakulima hawa ndio tunafungulia maji. Wakitosheka tunafunga haya maji hapa.
Wameharibu. Hapa ni sehemu kama umetazama upande wa pili kule ndio ilipo skimu ya umwagiliaji upande wa kwanza ambako ni bwawa, maji yanakuwa trapped, yani yanahifadhiwa kwenye eneo kubwa. Upande wa pili wa tuta ndio sasa yaliko mashamba. Hapa ndio sehemu ambako maji yanaruhusiwa kwenda ama kutokwenda. Tayari wameshaharibu kama mtaalamu anavyosema, na sasa maji mengi yanapotea bure, ama yanakwenda kwa wafugaji au kwa watu wenye malengo na nia tofauti, hatujui. Ndio kinachoendelea kwenye skimu hiyo umwagiliaji Inala hapa Tabora. Hii ni CG Online TV. Huku ndio mashamba yalipo. Baada ya kupata machache kuhusiana na mradi huu wa Inala, sasa tunaelekea eneo la kijiji cha Inala waliko wanufaika na viongozi wa mradi huu wa skimu ya umwagiliaji. Ongozana nasi mpaka mwisho wa makala haya.
2008 mradi huu ndio rasmi umeanza. Tuliyazingatia maeneo ya serikali ya kijiji kwa maana kwamba yaliyokuwa hifadhi ya serikali. Tuliangalia katika maeneo yetu yote katika kanda yetu ya Inala, tukaenda kupata eneo ambalo liko mpakani mwa Ndevelwa na Inala. Eneo lile lilikuwa ni hifadhi kwa ajili ya wakulima wa tumbaku. Wakulima wa tumbaku walikuwa wanalitumia kwa sababu ya kukata miti kwa ajili ya kuchomea tumbaku. Lakini baadaye sasa, baada ya kuwa kilimo cha tumbaku kimekwenda kufeli, tukaona ni vizuri sasa mradi huu wa bwawa tuupeleke eneo hilo ambalo ni pana na lina uwezo wa kutunza maji kwa sababu kuna mikondo mitatu. Changamoto zilizokuwa zinajitokeza ni wakulima ambao walikuwa wanalima waliokuwa wanalima eneo ambalo sasa bwawa lipo. Tukakaa kikao cha pamoja tukakubaliana kwamba wale wakulima watafidiwa maeneo. Na baadaye wakulima walifidiwa maeneo ya eka zao ambazo zilikuwa kwenye eneo la ambapo sasa ndio kuna bwawa. Tuliwafidia eka mbili mbili. Wakawa wamepewa zile eka mbili mbili. Kwa hiyo tukaendelea na mradi huo mpaka mwaka 2014. Baadaye nikapokea taarifa kwamba kuna mwanakijiji anaitwa Madutu anadai kwamba eneo la mradi miongoni mwa maeneo yale na eneo lake limechukuliwa. Lakini baadaye sasa ikaingia changamoto ya wafugaji. Mradi ule umegharamiwa na serikali. Sasa wafugaji wakabadili kwa lunch ya kuchungia mifugo. Wakawa wanalisha mazao ya watu, wanavizia muda ambao wananchi wakulima wamerudi majumbani baada ya kuwa wametoka mashambani. Sasa na wao wanaenda kuingiza mifugo. Hiyo hoja tumeitolea taarifa kwa mkurugenzi, tumefika mpaka polisi, tumefika mpaka umwagiliaji, na hatimaye ikafikia muda kwamba kukaja kufanyika kikao cha wafugaji. Wafugaji wakakiri makosa kwamba hawataingiza tena ng'ombe, lakini hilo zoezi limeendelea kuwepo. Wanavizia wakulima wanapokuwa hawapo wanaingiza ng'ombe, wakulima wanapokuwa hawapo wanaingiza ng'ombe. Sasa hilo imepelekea mpaka kufanya wakulima wakazofika mpaka kuona kwamba kumbe sasa tunafanya kazi ambayo haina kipato kulingana kulishiwa. Tatizo ambalo mpaka Mheshimiwa Rais ameenda kulipata ni yale malimbikizo ya hai migogoro midogo midogo ambayo sisi tunakuwa tunaiandikia taarifa kupeleka kwenye ofisi ya umwagiliaji, kupeleka ofisi ya mkurugenzi, kupeleka ofisi ya wilaya, inakuwa haitatuliwi. Sasa unapoacha kuziba ufa utajenga ukuta. Kwa maana hiyo zile yale malalamiko tulipokuwa tunapeleka pale ofisi ya mkurugenzi, wakati huo hayashughulikiwi. Inaonekana sasa inakuwa chronic. Ina maana wale walishaji au wanaochungia kwenye mashamba, kwa sababu anakuwa hawachukuliwi hatua yoyote, inaonekana sasa wananchi inawachosha. Ndio maana imefika mbali. Lakini la pili ambalo ndio lilikuwa chanzo ni mgogoro kati ya kuna mtu mmoja aitwa Madutu ambaye yuko jirani na eneo lile kuchukua hekari isiyopungua 270 kwenye eneo ambalo ni la mradi, ambalo pia kuna wakulima walikuwa wamegawiwa maeneo yale na sasa hivi hawalimi, analima yeye. Sasa wale wakulima wameshindwa kuzalisha kwa sababu yake yeye yule bwana kwa kuchukua yale maeneo. Na yale maeneo ameyachukua baada ya kuwa ameenda kuishtaki serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji, wale viongozi wa serikali ya kijiji hawakuhudhuria kwenye mahakama mpaka maamuzi yanakuja kutolewa, yakatolewa maamuzi ya upande mmoja kwa sababu hapakuwa na mtu anayejibu mashtaka. Alikuwepo mlalamikaji, lakini waliokuwa wamelalamikiwa walikuwa hawaendi, ambao ni viongozi wa kijiji. Kwa hiyo matokeo yake sasa, maamuzi yaliyotokea, hukumu iliyotoka, ikaonekana yule bwana ana haki apewe yale maeneo, akaandikiwa barua kwamba umeruhusiwa yale maeneo achukue, na akapewa na barua, akaja kwenye ofisi ya mtendaji, wakaondoka na mtendaji pamoja na mlalamikaji kwenda kuelekeza yale maeneo, akaenda akaelekeza, ndio akawa akaweka mipaka yake yeye mwenyewe yule bwana, na wale wananchi kweli wakakosa maeneo ya kufanyia kazi.
Niliposikia taarifa ya habari nikashukuru sana, kwa sababu tumesimamia changamoto ndogo ndogo za migogoro shamba na shamba, ikabidi sasa ikapungua. Hata hivyo nimewashukuru sana. Mpaka sasa tulikuwa tumeazimia, kuna taarifa tumeandika ya mwisho. Yaani tulikuwa tunaumia sana, tulikuwa tumeamua tuchangishane hata mmoja aende wizarani. Maana tunapambana, tunaandika kama alivyosema mwenyekiti. Ukiangalia serikali imewekeza mabilioni, lakini mtu anafanya anavyotaka. Kiongozi, tulikuwa tunashindwa tujue kwamba kilio chetu tukipeleke kwa nani. Mpaka juzi juzi tukapewa majibu. Narudia pale pale, wanasema kabisa kwamba yani hatujakabidhiwa. Sasa kamati tunapata changamoto, anaambiwa kwamba hebu nendeni mkakae mpate majibu, kwa sababu hili neno tunaliona tu mnaleta taarifa zinaelea. Sasa tunajiuliza kama taarifa zetu zinaelea juu juu, au viongozi kutoka halmashauri mbona wanakuja kwenye ofisi ya umwagiliaji na migogoro wanaijua. Tumehangaika mara kwa polisi kata, mara wapi, yani kwa kweli tulikuwa tunaumia. Umeona? Saa ingine kwenye ilikuwa mwaka jana wakateua, wakawa zikikamatwa ng'ombe viongozi wanapambana, anakuja mtu, wanakuja wanasimamia, wanasimamia kwamba msifanye hivi, msifanye hivi. Yaani wakati tunapoandikwa majibu tunayopewa tunakuwa na amani kwamba tutakuja tusaidiwe. Lakini wakiondoka mazima na taarifa zipo. Kiongozi, hata taarifa sasa hivi tukiuliza mmeandika mara ngapi, kwa sababu tulikuwa tukiandika na fotokopi zinabaki. Umeona? Na mpaka leo hii tumeshangaa kwanza kuja. Lakini tunaumia uchungu. Ukiangalia Igunga, ukiangalia skimu zingine, inakuwa ni mtihani. Kwanza nimeshangaa mpaka rais akataja hii skimu. Tumeshangaa sana. Imekuwaje mpaka ikafika kule? Lakini mimi siwezi kuongea mengi. Lakini kama rais ameliona hilo, nadhani tutasaidiwa. Watu wanatajirika, lakini sisi tunakaa na umaskini ule ule. Lakini nashukuru sana kwa sababu ameliona, labda tutalima.
Kama umoja hatukupata taarifa yoyote. Wakati tumemaliza kugaiwa tunaanza kufanya usafi, ndio ikatokea hayo yaliyotokea kwamba kuna watu wanakuja wanasimama na fimbo na mapanga, hapa uruhusiwi, ni eneo letu. Mpaka 2018 wana umoja wakaunda kamati kufuatilia kulikoni, kuna nini. Walichokuja kugundua kwamba eneo hilo kuna watu wameshtaki serikali ya kijiji, na eneo hilo tayari wameshinda kesi, wamerejeshewa ekari walizodai baada ya ile kamati kufuatilia ni ekari 108 walidai wamepewa. Lakini katika mazingira ya kutatanisha sana, wakati wanakwenda kurudishiwa, umoja wa kushirikishwa serikali ya kijiji ni mtendaji mmoja mstaafu wa Miss Kasonta ambaye peke yake ndo alikwenda, wanajua alichokifanya, na mdai na dalali pamoja na askari. Mlele anayedai ndo akawa anaonyesha mipaka ya eneo lake. Kwa baada ya kuja kupitiwa maeneo yote na kuja kukagua tena baada ya malalamiko sana, kutolewa wataalamu wa halmashauri kuja kupima, ikaonekana wamechukua ekari 273 badala ya 108 waliodai. Kwa tulikwenda na hiyo hali kufuatilia, kulalamishana na watu kuvunjika moyo kulima, mradi ukawa sasa ulimiki, na wale mabwana ni wafugaji, nafikiri wana nguvu kubwa ya uchumi, wana makundi makubwa ya ng'ombe, wao wanaingiza ng'ombe sasa kama vile kufanya hujuba watu washindwe kulima, na walifaulu kwa kiasi kikubwa. Mpaka 2021 uchaguzi unakuja kufanyika awamu ambayo tulikuja kuingia sisi, baada ya pale nyuma kuonekana mradi huu umeshindikana, serikali uchukue. Tulivyorudi sisi kwanza tukafuatwa na ukame, lakini tukajaribu kufuatilia tena hizi changamoto. Tulikwenda vizuri mpaka hatimaye ikaundwa kamati ya madiwani kuja kufanya uchunguzi mwaka 2002 kama sijasahau, ikafanya shughuli yake nayo kujaribu kuona kulikoni 22.
2022.
Ilipofanya hayo mambo yaliyopita, wakakagua, wakatoa mapendekezo yao baada ya kuhoji watu mbalimbali, wakatoa mapendekezo na kushauri. Miongoni mwa mapendekezo waliotoa ni pamoja na ekari zile walizochukua 164 nje ya zile walizokuwa wamedai mahakamani zirudi kwenye umoja. Lakini bahati mbaya ni kweli wamekwisha haribu sana miundombinu. Japokuwa sheria za Tume ya Taifa kuhusu skimu, kila anayenufaika na maji mla anatakiwa alipe tozo, na tozo zile ni shilingi 50,000 kwa kila ekari. Na wale hawajawahi kutoa ushirikiano na wamevuruga kabisa miundombinu mpaka na mipaka sehemu ile. Jambo ambalo lilifikia wakulima nao wengine ambao wako kwenye migogoro, wanafika mahali unapofika swala la tozo na anajenga hoja, mtu anakuambia kuna watu wanalima na hawatoi, sisi tunatoaje? Kwa hiyo imetuweka katika wakati mgumu sana viongozi wa awamu hii ukilinganisha na ukame, lakini tunajaribu kupambana. Lakini mwishoni hapa tukaja kukutana na jambo jingine gumu, tukaambiwa mradi huu kila tunapopeleka taarifa zetu kuhusu wafugaji, kuhusu wakaidi wa kutoa tozo, kila mtu anasema hawa halmashauri wanasema hawajakabidhiwa, tume nao wanakuja pamoja na kutoa miongozi, tukawa tuelewi nani sasa tunawajibika wapi. Tukawa tuko njiani kuanza kutengeneza malalamiko na kuchangishana fedha tufanye timu kwa ajili ya kwenda kulalamika, kwa sababu sehemu nyingi tulikuwa tumepeleka taarifa. Lakini tunashukuru pamoja na taarifa zetu inaonyesha kuna mahali zilikuwa zinafanyiwa kazi vizuri. Mpaka hotuba ya juzi kwenye uapishwaji tumesikia jambo hili limefika mahali ambapo kama tunaanza kuona kuna mahali pa kuanzia sasa. Na ombi letu kwa serikali, jambo hili wasilichukulie sana kisiasa. Serikali isimamie sheria zake. Eneo hili limetolewa, lakini mpaka linafanywa ujenzi halijawahi kuwekwa mipaka upande wa shamba wala bwawa. Watu wa bonde waje waweke mipaka water catchment zote ili watu wasiingie. Na upande wa shamba kuna reserve ya hekta 130 haijafanyiwa kazi, lakini kwa jinsi ilivyoachwa bila mipaka, watu wameingia hapa kuanzia 2010, 2015, 16, wanafyeka, wanalima. Matokeo yake kila mmoja anasema, akienda kuambiwa anasema yeye ndo kavamiwa. Kwa hiyo jambo hili lilifanywa makosa, ulianza ujenzi kabla ya kuweka mipaka. Kwa hiyo tunawaomba halmashauri wenye ardhi yao na tume ya umwagiliaji washirikiane kwa pamoja, waje wazuie huku mimomonyoko, bwawa litakufa, watu wanalima maji yanashuka ndani, waweke mipaka yao. Na upande wa mashamba wakaweke mipaka na mabango kwamba mwisho, ili sasa mtu akiingia awe kavunja sheria, kwa sababu mchoro wanao na kila kitu kipo. Sasa hatujui hapa nini kinachoendelea kati yao mpaka wanatupiana mpira huo. Hayo mambo ya kuliwa hela si chini ya kiwango, si hatuna ushahidi, japokuwa yalifanyika, lakini yamekwisha fanyika na mradi upo hivyo ulivyo, ndio tunatakiwa tuanze nao jinsi ulivyo.